Mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, karibu tena katika kipindi chetu cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Leo hii tumekuandalia mambo machache tu, tunaenda kuangazia michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza utapigwa ni mchezo wa saa 8 ya mchana, ni Ken Gold dhidi ya Fountain Gate, lakini saa 10 na robo tuna michezo miwili, KMC atamkabili Singida, lakini pia saa 10 na robo hiyo tena kuna JKT akiwa akimkabili Young Africa. Niko na wachambuzi wangu hapa ambao niko nao studio leo hii. Niko na bwana Karimu Mkali lakini pamoja na Dr. Liki. Naam, Dr. Liki.
Naam kaka.
Habari za jana ndugu yangu?
Aisee, safi kwema.
Bwana kwema kabisa.
Ndio.
Bwana Karimu, za tangia siku mbili tatu.
Naam. Mungu anasaidia.
Najua ulikuwa uko busy na majukumu mengine hapa na pale, lakini ujio wako kuwa kimya kingi ni kwa sababu ya kukutafutia taarifa mbalimbali ili watazamaji wa Sanga Media TZ waweze kupata taarifa kwa uyakinifu.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Naam, leo hii naomba tuangazie tuna michezo kama mitatu, lakini tuende kuangazia mchezo wa Ken Gold dhidi ya Fountain Gate. Unaioneje hiyo mechi ya leo ambayo itapigwa majira ya saa 8 mchana?
Mechi hiyo ni nzuri tena nzuri sana kama unavyojua Ken Gold ametoka kufanya maingizo ya wachezaji 12.
Okay.
Manake Ken Gold ndo anashika nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi. Lakini Fountain Gate ilipokuwa pazuri anashika nafasi ya sita kama sikosei. Kwa hiyo leo game ya leo itakuwa ngumu ngumu sana. Na kwa asilimia 85 Ken Gold anaweza kupata ushindi kulingana na ule mchezo aliocheza na Yanga, kutokana na Yanga ni timu kubwa.
Okay, asilimia 75.
Kwa hiyo alicheza vizuri, na kama ule mpira alicheza na Yanga akicheza leo kwa Fountain Gate huenda akapata matokeo.
Okay, naam, hayo ni machache kutoka kwa mchambuzi wangu wa zamu anayekwenda kwa jina la Karimu Mkali, yeye akitoa asilimia 85. Naam, lakini hivyo mbali na kuwepa asilimia 85, ngoja tuende kwa Dr. Liki. Je, wewe una mtazamo gani kuelekea mechi ya leo ya inayopigwa majira ya saa 8 mchana?
Naam kaka. Ndugu mtangazaji.
Chirwa amemuongeza bwana Kevin Onda, japokuwa juzi hakupata nafasi kutokana na vibali vyao vijakamilika, lakini wote akina Morrison leo wote katika kikosi ni watakuwepo kutokana na vibali vyao vyote vishakuwa nini vizuri.
Okay. Dhidi katika ile mechi ya dhidi ya Yanga.
Kwa hiyo mechi Ken Gold, narudia tena, kwa asilimia 85 anaweza kupata pointi 3.
Okay. Sawa, hayo ni maneno ya mchambuzi wangu bwana Karimu Mkali akiwa tofauti kidogo na bwana Dr. Liki ambaye anasema kwamba Ken Gold inaweza ikapoteza mechi ya leo. Dr. Liki, nataka tuende tukaangalie michezo ya saa 10 na robo ya siku ya leo.
Naam kaka. Ndio.
Tuangazie mechi ya KMC dhidi ya Singida.
Okay.
Je, una mtazamo gani juu ya hii mechi? Je, hii mechi itakuwa ni tafu au itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni 50-50 au unaiona hii mechi inaenda kuegemea upande mmoja?
Mimi nafikiri hapo nikiangalia ni Singida na anacheza Singida na nani?
Ndio. Ni Singida na KMC.
Na KMC.
KMC na Singida. Mimi hiyo game ambayo naweza nikiangalia kwa haraka haraka naweza nikaona KMC anaweza akapoteza.
Okay.
Anaweza akapoteza.
Ndio.
Kwa sababu nimewahi kuangalia, nimefuatilia michezo yao, lakini pia nikiangalia kwenye position pale juu kati ya michuano hii imekuwa ikienda katikati hapa, nimekuja kuona kwamba Singida kidogo amekuwa ana performance nzuri kuliko KMC.
Okay.
Kwa hiyo kwa michuano hii inakwenda kwa sababu kila mmoja anaenda kutafuta alama. Singida pia hatamani kupoteza ile mechi. Ingawa KMC naye pia hatamani kupoteza ile mechi. Kama kungekuwa kuna mmoja wapo ambao unajua kabisa kwamba huyu anaweza kuwa na favor fulani asitumie tough kubwa sana kwenye mchezo, naweza nikasema kwamba Singida anaweza akaamua asitumie tough kwa sababu ameshajiwekeza kwa asilimia kubwa, lakini kwa sababu na hii mechi anatafuta ushindi ili aweze kupanda juu zaidi, ndio maana nikasema kwamba KMC anaweza akapoteza kwenye mechi hii ya leo.
Okay. Naam, Bwana Karimu. Bwana Karimu. Hebu naomba na wewe kazungumzie kidogo ndani ya sekunde kadhaa. Unaioneje mechi ya KMC dhidi ya Singida inayoenda kupigwa majira ya saa 10 na robo kabla tujaja kuangazia mechi ya JKT dhidi ya Young Africa?
Naam. Mechi ya leo ni itakuwa ngumu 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 sana.
Okay.
Kwa sababu mechi ngumu ngumu sana kwa sababu kwamba KMC alama zake nyingi sana hajapata uwanja wake ule wa nyumbani wa Mwenge.
Okay.
Huwaga hana matokeo mazuri akicheza uwanja wake wa nyumbani. Hata hizi pointi zake nyingi sana akazivuna mikoani huko. Kwa unavyomchukulia nanili Singida Black Star anakuja hapa leo hii Dar es Salaam. Naona hii itakuwa mechi yake ya kwanza kwa timu za Dar es Salaam kucheza nayo.
Ndio.
Ndio.
Hii itakuwa mechi yake ya kwanza, maana hata Azam kalicheza naye kule kule mkoani, Simba kacheza naye mkoani, Yanga kacheza naye Zanzibar. Kwa mara ya kwanza Singida Black Stars ndo anakuja Dar es Salaam. Na KMC huaga matokeo mazuri pale kwake, sio matokeo pale kwake huaga apate matokeo mazuri. Kwa mimi ninavyoiona mechi hii ya leo, hii ngoma inaenda sare.
Okay.
Hatofungwa KMC, sawa mbovu. Sawa mbovu, lakini KMC mechi hatofungwa, mechi inaenda sare.
Okay. Naam. Hayo ni maoni au mawazo au mitazamo ya wachambuzi wangu Dr. Liki pamoja na Karimu Mkali juu ya mchezo wa KMC dhidi ya Singida. Moja kwa moja bwana Dr. Liki, nataka tuende tukaangazie mechi ya JKT dhidi ya Young Africa, mechi ambayo itapigwa majira ya saa 10:15 hii leo.
Naam.
Je, unaioneje mechi ya leo? Young Africa anaenda kuonyesha ukubwa wake kama jinsi tulivyomzoea kwa mechi kadhaa zilizopita, aenda kushinda goli zake 6 au goli zake 5 plus, au unaioneje mechi ya leo?
Mimi nikiwa kama kwa kuangalia mechi hii ya leo kati ya JKT Tanzania na Young Africa, hii mechi itakuwa ngumu sana.
Okay.
Itakuwa ngumu sana kwa sababu kwanza Young Africa ataenda kwa mazoea ya kufunga goli 5-6 kama alivyozoea. Lakini JKT naye yuko pale nyumbani. Yuko pale. Kwa hiyo na yeye hatotaka kudhalilika nyumbani, atatamani kutumia tafu iliyo kubwa sana ili aweze kupata matokeo. Na kupitia mechi ya leo mimi naweza nikasema kwamba kwa mtazamo ambao nikiangalia haraka haraka, Young Africa hata kama atashinda hawezi kushinda zaidi ya goli 3. Yaani itakuwa labda goli 2 kushuka chini. Yeah.
Okay. Hayo ni mawazo ya mchambuzi wangu anayekwenda kwa jina la Dr. Liki, lakini moja kwa moja kijiti hiki ndio kwa bwana Karimu Mkali. Niona mwenyewe ana mtazamo gani kuelekea hii mechi ya leo. Bwana Karimu, hebu waambie Watanzania, waambie wanaoitazama Sanga Media TZ, wanaotufuatilia live moja kwa moja kutokea jijini Dar es Salaam.
Naam.
Wape mtazamo wako, nini maoni yako, nini mawazo yako kuelekea mechi ya leo ya JKT dhidi ya Young Africa?
Naam, cha kwanza Watoto wa Jangwani.
Watoto wa Jangwani.
Cha kwanza kabisa leo hii Yanga ni anaenda kwenye mechi akiwa na pressure kubwa.
Okay, ni kwa nini?
Kwa sababu kesho anacheza mtani wake. Endapo atapotoa sare leo hii ama akipoteza kesho, Simba kama akapata matokeo mazuri anakuwa yeye wa kwanza katika ligi.
Okay.
Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa sio rahisi sana. Na mpira wa JKT nilioangalia mzuri zaidi waliocheza na Simba ule. Mpaka apata goli moja la penalty Simba Sport. Kama atacheza mpira ule basi tutashuhudia bonge la mchezo. Lakini leo hii Yanga ataja na pressure. Kama alivyosema Dr. Liki atashinda, lakini sio kwa idadi ile ya magoli tulioizoea kila siku.
Tuliyoyazoea.
Kwa sababu JKT sio timu mchekea, wamesajili kuna kina Said Hamisi Ndemla, akina John Bocco.
Okay.
Unaona maneno?
Striker huyu.
Wala striker mwenyewe. Kuna viungo wazuri, unaona wachezaji wazuri akina David Bryson. Kwa hiyo mechi leo itakuwa ngumu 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 sana.
Okay. Naam, mtazamaji wa Sanga Media TZ, tumefikia tamati mwa kipindi chetu kinachokwenda kwa jina la Fair Play. Lakini tumeangazia michezo mitatu ya Ken Gold dhidi ya Fountain Gate, KMC dhidi ya Singida na JKT dhidi ya Young Africa. Lakini tutarudi tena hapa hapa leo hii jioni ya leo mida ya saa 12 kamili tutakutana tena hapa hapa. Tena hapa hapa nikiwa na wachambuzi wangu hao unaowaona hapa, Dr. Liki pamoja na Bwana Karimu Mkali, kuja sasa kutambua, kuangalia je, maoni yao au mawazo yao, je kweli yameenda vile jinsi wao walivyotabiri au la. Kwa hiyo tutakutana tena hapa hapa kwa ajili ya kuzungumza, tupige story, tuone matokeo baada ya hizi mechi kuchezeka, mechi ambazo zinaenda kuchezwa siku ya leo. Hivyo sikuwa peke yangu katika studio leo, nilikuwa na Bwana Karimu Mkali pamoja na Dr. Liki. Shukrani zetu za dhati zikufikie wewe ambaye unaendelea kusubscribe channel yetu. Hatuna mengi sana ya kusema zaidi ya kusema kwamba tunashukuru, asanteni sana. Bwana Karimu, mimi nadhani tukutane tena baadaye kwa ajili sasa kuja kuangalia nini uchambuzi tuliofanya sasa hizi, uchambuzi wetu yakinifu, je, umezaa matunda au la.
Naam.
Dr. Liki, naomba tukutane majira ya saa 12 ya jioni leo hii kwa ajili ya kuwapa Watanzania, kwa ajili ya kuwapa wana Kinyamwezi vitu vizuri ambavyo tutakuwa tumeandalia baada ya hii mechi, baada ya michezo kuchezeka.
Naam kaka. Mimi naweza nikasema acha tukaangalie soka.
Okay.
Yeah.
Okay, basi. Naam, mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, tumefikia tamati. Tukutane jioni leo hii saa 12 ya jioni kuja kukupa feedback nini kilichoenda kujiri katika viwanja tofauti tofauti katika ligi kuu ya NBC hii leo. Asanteni sana.